Wakati mwingine kila siku katika mtandao kama ibada, wakati mwingine unaweza ukacheza chini kama Bahati na life inasonga, na hiyo ni poa pia. Haya, wimbo wa Bahati tawaangalia mpaka sasa unafanya vizuri kule YouTube, na bila shaka itakuwa ni hit kwa sababu mbinu aliyotumia kuja kutoa kweli uliacha watu wakiwa wanasubiri sana, imekuwa kama kiamshahamu vile kwa wale mashabiki wake. Vera Sidika jamani, habari ya mjini, mitandao imechafuka kila mahali. Vera yule alikuwa anajulikana na mgongingo, mzigo, mzambwanda ule. Unaujua, kila mmoja anaujua, na umempatia umaarufu mkubwa Vera Sidika, si Kenya, Afrika kwa ujumla. Na ghafla bin vu tunaambiwa Vera Sidika katika Twitter huko ametuambia, akaweka picha yake, alafu akaelezea kwamba jamani, nashukuru niko hai, nashukuru nilipitia matukio ile surgery ile upasuaji hatari na mpaka leo niko hai. Nawaambia nyinyi wasichana wadogo, msijaribu kwenda kutaka kuongeza kitu katika mwili wako. Inaweza kuwa ni dashboard ama inaweza kuwa ni ngongingo. Lin, haya tuko kwa Lin kwanza. Wewe kwa nasikia watu walimtukana sana Vera Sidika, wengine wakamwambia nyo, fanya tena tuone. Wewe uko katika upande gani? Unaona jameni ni sawa kwake kutoa vile, ama wewe pia uko katika wale ma haters kwamba na bado tena?
Ukiona venye Vera ali-explain, alisema ilianza kubring some health challenges kwa maisha yake. So kama kitu ina affect afya yako kwanza, cause health is one of the most, most important thing in a human's life, si ndio? So kama ilikuwa inamletea shida, it's fine kama alitoa. Lakini wacha nikwambie Bahaj, Vera there's a time alikuja akakuwa mweusi. Si unajua vile tumemjua anakuanga mweupe, akajipaka rangi fulani akakuwa dark skin. Ai! Wakenya tukashangaa kumeenda aje. Saizi tena hilo tako limepotea. Sasa tujui kama ni clout ama it's real, but anasema anatoa video or asha upload one video venye the process venye ilienda, so tunangoja the rest. Watu wanamwambia aende live ndo tuamini kabisa, juu Vera huwezi muamini.
Aende live ndio amone Benta. Kwanza huyu Vera Sidika amekuwa kivutio cha wanaume na wanawake, kila mtu anataka, hao mademu anataka kuwa kama yeye. Wewe ushawahi kushawishika ukasema ikifika mahali na pesa za mkwanja wa kutosha naweza kuongeza kitu fulani katika mwili wako?
Siwezi juu hii kujibadilisha unapata at the end of the day utapata hizi health risks at the end of the day. Kama Cardi B pia yeye mwenyewe alisema alipitia hizo vitu, lakini ana advice don't do it, usifanye juu mwishowe ndo amerudi tena pale pale. Alafu pia pesa lazima umaintain hiyo figure, lakini at the end of the day it's not worth it, it's not worth it.
Ni kujipenda tu Bahaj, like just accept yourself and love yourself because you're perfect.
Na mwanaume asikudanganye ufanye hivyo juu kama akupendi basi kama akupendi vile uko aende.
Yeah.
Kama huyu hao kina dada huwapendi vile walivyo, basi wewe nenda ukatafutie huo msabada kwingine.
Tafuta huyu mwingine.
Wamezungumza kweli watu tofauti mashuhuri katika mitandao, wengine wakiunga mkono, wengine wakisema, kila mtu akitoa kauli yake kuhusiana na Vera Sidika. Haya, tusonge mbele, tumwachie Vera Sidika, tutajua kama ni kweli atakapotuonyesha video ama bado ni kiki zingine. Weekend hii Kenya, kila mmoja alishika tama na kumsikiliza mwenyekiti wa Gor Mahia Ambrose Rachier, wakili huyu mtajika, alipofanya mahojiano katika kituo kimoja cha runinga hapa nchini Kenya, akisema hadi kweli yeye amejiunga na Freemason. Hao wanaotajwa ma Freemason, na anasema kwamba tofauti na watu wakisema wanataka kafara, wanataka kuua watu, Freemason hii anayozungumza yeye ni Freemason ambao wanatoa charity, misaada kwa watu. Sasa da jamaa bwana wakatafuta majibu hawakuyapata katika mahojiano yale, yani kwamba ukitaka kujiunga ni vipi na hizo kafara ambazo zinasemekana na mambo kibao tu sana. Lin, hii story haikukushtua ya Rachier kukubali kwamba yeye ni Freemason?
Yeah. Mi ilinishtua juu venye najua Freemason inakuanga associated na vitu za Satan, si ndio? But ukisikiza kwa interview yake and explain it's like a society, unaona, a secret society yenye imekuwa ikiexist actually way back even before the sijui medieval period, hizo maenzi za kitambo, na yeye akajoin 1994. So amesema that like this is a society whereby they just meet as a group for like company, wanatengeneza their bond. Venye amesema anasaidia for charity, that's fine. Akasema it's not like a religion cause amesema it's involved with, kuna watu Christians, Buddhist, kuna atheist, like it's Muslims, ime Cut across all the religions. So hizi tu ni perspective za public like.
Hapo kwa Muslim. Hapo kwa Muslim nimekisoma hicho kitabu cha dini, sidhani. Hata huko upande wa Christian unajua lakini yeye amejaribu kuisafisha sana hiyo Freemason.
Ameisafisha.
Na kilichonishangaza amewataja viongozi, asema katika mahakama yetu mawakili wako watu wengi ambao wako katika hilo dhehebu la Freemason. Benta, nasikia vijana hapa mjini wanatafuta sana hao Illuminati na Freemason kwa sababu wanajua ndio njia rahisi ya utajiri. Tumeshatajua baadhi ya ma DJ waliojitokeza kusema wao pia wako Freemason, kina Magic Anga na wasichana wengine pia ambao tunaambiwa wanasubiri nafasi kama hizo. Wewe unalichukuliaje hili swala la Freemason?
Mambo za Freemason, unajua hatuwezi jua ni nini inaendelea behind closed doors. Vitu tunaambiwa hatuwezi jua kama ni ukweli. Sasa sina maoni.
Una maoni kuhusiana na hilo? Manake kuna madhehebu wengine ambao utamtoa yule mtu unayempenda, mara utoe damu yako, mara utoe pafu. Na kuna rafiki yangu mwingine anasema si wamfuate tu kwa ugumu huu wa maisha, lakini sio hayo. Sawa. Sasa kutoka hapo sawa, kuna huyu mbunge wa Mumias Mashariki anajulikana kama Peter Salasya. Ni mbunge ndo ameingia mara kwanza bungeni katika bunge la 13. Tutajionea vituko. Kwanza majuzi ma MCA walivyokuwa wanaapishwa, hata kutamka maneno hawajui. Sasa huyu mbunge bwana aligeuka kuwa kichekesho pale baada ya kuzungumza, alikuwa anatoa hoja ile kama kumwambia spika na spika Gladys Shollei, naibu spika, akadaisha kwamba Madam Speaker sir. Hebu sikiliza wewe mwenyewe, labda hatukusikia vizuri.
Honorable Speaker, sir, you got me off guard, but let me try to see what I can say. I've just come to realize that there are many things that are happening in this house that maybe before I speak what I have, let me begin by just saying thanks to my people of Mumias East constituency for giving me this opportunity. More so to the women of Mumias, you trusted me. You say that you'll give me your votes without giving you anything. So I'll serve you in full capacity. First, Madam Speaker, there is this issue of the monos in this house.
Bwana, hatukupata ule utamu. Kuna mahali alisema Madam Speaker sir. Yaani huyo Madam Speaker tena Madam Speaker alafu saa huyu bwana Peter Salasya atatuonyesha mingi na design yake ya nywele ile sijui hakuchana ama ndio mtindo wa kisasa. Lini?
Yeah.
Hebu niambie wewe. Akisha amesema kwamba anataka mswada fulani wa stima kule kwao kwa sababu wanawake hawapati kumuona katika TV. Haya, si makubwa hayo.
Huyu mbunge ako too excited. Unaona? Ako so cause ukiona story yake ameanzia tu chini akakuja hadi wapi? Hapo kwenye ni MP sasa mbunge.
Juu bottom up.
Yeah? Exactly, bottom up. So the excitement amekuja nayo huko kwenye parliament, maybe that was just an error kusema Madam Speaker sir. It's not like intentional or something, but amefanya this comic hapo juu unapata wabunge wanakuanga wamelala. Kama kuna mtu anaweza wachekesha, why not?
Why not, eh? Kwa hivyo isiwe
Why not? Bora agenda za kwake kwenye ana constituency ana represent zikuwe sasa catered for, yeah.
Yeah.
Isiwe issue, sio?
Isikuwe issue for, yeah.
Kwa hivyo Benta, wewe unaonaje kuhusiana na hawa wageni waliokuingia katika bunge safari hii? Ni kama kwamba tutaona mambo mingi sana. Kina Babu tumewasikia wakiongea juzi, tumewasikia wengine wakianza kupatizana kwa maneno, kina Aden Duale. Sasa Aden Duale alimkashifu huyu Benta. Haya, na wewe toa kauli yako.
Ufai kujudge mtu. Unajua pia anaweza kuwa pia alikuwa na furaha mingi ama alikuwa na anxiety. Unajua ni mara ya kwanza amesimama mbele ya umati, amesimama mbele ya watu wakubwa. So maybe alikuwa anataka kujiaibisha ama kitu kayo, lakini ilitokea tu.
Sasa nimewajua nyinyi kina Lynn na Benta, kwa sababu huyu jamaa alitaja wanawake.
Makosa tu.
Akasema nataka wanawake wanione. Wanawake wanapenda swaga zake, nimewapata.
Walimpea kura, acha wamuone pia kwenye TV, wampate huko.
Au acha wafurahie
Sawa. Kwa hivyo Peter Salasya una mashabiki wengi kutokana na hilo la kuwataja kina dada.
kabisa.
Sasa bwana, kuna hiki kisa cha Jimal Rosafi. Huyu bwana yeye ni mwenyekiti wa jamaa wa matatu hapa maeneo hapa mjini, anatesa sana kwamba ana hela Na alikuwa na mke wake julikana kama Amira, alafu akaingia mahusiano yale ya kando na Amber Ray. Wawili hawa wakaanza kutuvurugia mitandao yote kwa kutukanana, huyu ana hiki, huyu ana hiki, wakimgombania yule mwanamume. Sasa Amber Ray amekosana na huyu jamaa, wameachana na huyu Jimal Rohosafi, alafu akaenda kumwomba mke wake msamaha kupitia katika mtandao. Sasa na yule Amira alipoomba msamaha akamwambia, akamjibu hivi, aende akule kachumbari zake polepole, yani kwamba simtaki. Wa Lin.
Yes.
Jamani, sasa huyu si alikuwa mtu na mke wake, mbona mnaanikana vile katika mtandao? Anamwambiaje mume wake aende akale kachumbari zake? Nani kachumbari? Amber Ray.
Mi nasemanga mambo za mtandao achana nayo. Juu hatujui kile mnafanya huko in secret, alafu mnakuja mnaanika kwa the public eye. Lakini Jimal naye hapana bana. Alikuwa tu na mke tu okay, hatujui kama Amira ametulia, lakini walikuwa tu kwa ndoa, akatoka akaendea nani? Amber Ray.
Amber Ray.
Kisha akamrudia Amira. Hiyo si ni aki si ni kumpunish ama kumembarrass, surely. That's an embarrassment to the wife.
Lakini Lin, si ni mambo ya kawaida haya, watu hukosana.
Mambo ya kawaida, yes, lakini kama ingekuwa like the public haijui sasa, unajua juu kuna kwanga na ile una protect your image in public, unaona? Sasa kama Amira ameamua enough is enough, ni sawa, aachike.
Sawa. Tunasonga mbele. Benta, nitakupatia hii story. Bwana, huyu Eve Mungai tunazungumza hapa kwa sababu ni anaongoza ama ni miongoni mwa top 3 YouTubers hapa nchini Kenya. The world is now going digital. Huyu msichana alianzisha channel yake, hivi sasa inakaribia followers milioni 1. Amekuwa kama kituo kibinafsi. Na kuna jamaa afisa wa GSU alitangaza kwamba alimjenga, alitumia pesa zake kumjenga huyu Eve Mungai, walikuwa na mahusiano ya kimapenzi, alafu Eve amekuwa star akaamua kumwacha kwenda kufuata kijana wa mtaani. Sasa amezungumza sana, lakini Eve amejitetea leo akisema huyo afisa ni si afisa OG, ni feki. Hebu tuende tukapate na hiyo story kidogo.
Mungai Eve, before she became famous, sijui niseme ama nisiseme. Mungai Eve, you know how much I struggled to make sure first you recorded your first 30 videos.
Nyinyi mademu, mbona mna tabia hizo sasa? Unaanza na jamaa huku kutoka chini na kulipia hivi na kufanyia hivi, alafu unakuja unatoboa, unatusua katika maisha, unamwona yule afai tena. Hapo nazungumzaje? Eve ni mkweli ama ni huyu afisa?
Wanaume siku hizi wanakuanga na uongo mingi. Tumechoka hata sisi, afungwe alale huko ndani. Juu mitandaoni siku hizi unapata mtu amejisaidia, amefika penye amefika, alafu mwanaume anatokea out of nowhere anakuja anasema amekusaidia. Hapana, tumechoka hata sisi.
Mbona huyo askari akangoja huyu Eve akue celebrity akasema ati alimsaidia?
Hiyo miaka zote.
Okay, maybe walisaidiana, lakini amengoja that perfect time
Lin, mavi ya kale hayaachi kunuka.
mavi ya kale ndio ni ukweli.
Yani penzi wewe ukilikumbuka tunasema udemu na mtu wa mbali walikuwa hata viatu hajui kuvaa.
Bahati ni ukweli, lakini kwanza sinasikia huyu mtu si karau kwanza.
Alafu sasa ya karao tuweke kando, kama si karao si mwanamume, hana roho.
Ya karau tuweke kando. Kama mume alimsaidia, yes. Na kama ni ukweli alimsaidia, Eve na huyo mtu washikane tu, waelewane, waongee pamoja, waachane na mimi nasemanga mbona mnaweka public mambo yenu?
Waonge pamoja.
Huyo mtu sinasikia huyo mtu ame pull down the video yenye alipost.
Unasema anatenda wema uende zako, aende vipi? Jamaa anajua da nilitumia hela yangu hapo.
Kabisa. Don't let what your right hand did the left ijue hivyo.
Anadai.
One of them hivyo. No, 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 no.
Haya, na wanasema Waswahili amekumbuka zabibu, amekumbuka utamu, ataka tena zabibu. OGSU anasemekana ni feki na ametiwa ndani hivi sasa.
Yeah.
Ndio baadhi ya taarifa zile katika mtandao. Sasa Lin, ukimalizia wewe ni gani ambayo ilikugusa sana ukimalizia kwa mafans?
Mi ambayo alinigusa sana ni hiyo mambo ya Vera. Tunamwombea apone sana if it's true. We wish her very quick recovery. Akuja atupe the whole story. Ndio the mademu uko nje wajue the importance of loving yourself the way you are.
Yeah.
Don't ever change for anyone.
Benta.
Yeah.
Okay, na Benta nayo anasemaje?
Yenye imeniguza ni Freemason. I can advise people don't get into something you don't know about. It will be risky at the end of the day.
Hey, safi, mumefunga vizuri kila mmoja, na mimi sina la kuongezea. Nasema asanteni kwa uchambuzi wenu, kwa maelezo yenu, story hapa na pale kufurahisha watu. Sasa bwana, katika awamu ya pili, je, unawajua wale wakorini wawili mapacha?
Peter na mwenzake Teddy Kimathi walitangaza kwamba wana mahusiano na dada mmoja, tena ana ujauzito wao na mimba haijulikani ya nani. Je, hili swala lilikuwa ni ukweli ama ulikuwa ni porojo na uzushi? Nimezungumza nao na utawapata katika awamu ya pili. Mimi naitwa Ahmed Bahajj, usicheze mbali, tukirejea ni mahojiano na Hawa the Wakorinos. Kipindi ni Kipi Sijasikia. Kwa hivyo kufikia hapo, asante, tukutane Ijumaa ijayo. Tuna piga mstari chini yake.
KTN News. Get the whole story.